Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim, maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alayhim ghayril maghdubi 'alayhim waladdallin. Amin. Maashira almuslimin alkiram, tumetakiwa na sisi kuingia katika barnamij za darasa la msikiti huu wetu. Walillahi alhamd, ndiyo kazi ya misikiti. Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia, majtamaa qaumun fi baitin min buyuti llahi yatluna kitabahu wa yatadarasunahu illa nazalat alayhim arrahma, isipokuwa Mtume asema hawakusanyiki watu katika nyumba kutokamana na nyumba za Mola, yatluna kitab Allah, wakisoma kitabu cha Mola, wayatadarasunahu, na wanafundishana kitabu kama kile, illa nazalat alayhim arrahma, isipokuwa mahala kama pale au watu kama wale huwateremkia rahma. Kisha Mola Subhanahu wa Ta'ala hujifakhiri kwa malaika na watu kama wale pindi wakikusanyikana katika vikao kama hivi vya kheri. Mola Subhanahu wa Ta'ala huambia malaika, hawa ndio wale ambao kwamba nilipotaka kuwaumba mulisema atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima. Nilipotaka kumuumba mwanadamu, nilipoambia kwamba mimi nataka kumuumba mwanadamu khalifa fil ardhi, mulinambia atajalu fiha man yufsidu fiha, wataka kumweka katika ardhi mtu ambaye kwamba atafanya ufisadi, wa yasfiku dima, na atamwaga damu. Sasa waangalieni kazi ambayo kwamba waifanya na mahala ambapo kwamba wapo. Kwa hiyo Mola Subhanahu wa Ta'ala yuwajifakhiri na sisi na yuwasikia raha na sisi pindi watu wakiwepo katika vikao kama hivi. Kwa hiyo ndio kazi ya misikiti, kusomwa Qur'ani, si kuswaliwa tu, kusomwa Qur'ani na kufundishana Qur'ani na mambo ambayo kwamba yafungamana na Qur'ani. Walillahi alhamdu, walimu wengine waendelea na barnamiji kama hii, na kila mmoja na siku yake na kila mmoja na somo lake au na darasa lake. Mimi katika kushauriana na maratib tukaonelea tuchukue tafsirul Qur'an, darasa ya tafsiru al-Qur'an, na itakuwa ni kila Jumamosi baada ya Isha, na haitochukua zaidi ya dakika 20 kwa dhurufu ambazo kwamba ziko, natakiwa kuregea makwetu na kafyu ndio hizo. Kwa hiyo halitochukua zaidi ya dakika 20. Tuomba tuwe pamoja katika kheri kama hini, ili na sisi tuwe ni katika ambao kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala yuwajifakhiri na sisi mbele ya malaika. Tafsirul Qur'an ni darasa ngumu sana sana, na sio yote atakiwa atafsiri Qur'an. Tuifasiri tu, lakini bidhat na kihakika hatuna malaka ya kuifasiri Qur'an, kwa sababu Qur'ani ni pana, ni pana, ni pana kupita maelezo. Wewe tosheka tu na tafsir ambazo kwamba zimefasiriwa na ulama, tafsiri zaidi ya 100, na kila kukicha kwatoka tafsiri mpya ya nini, ya Al-Qur'anul Karim. Ni kuonesha ni kitabu kipana sana sana. Ni ile fa in lam tajidu ma'an fatayammamu, kwa sababu tukisema tuiache tu namna hii haitowezekana. Sasa ni kupita njia zile zile ambazo kwamba wamepita mufassiruna, wamepita ulama, tukayaelezea yale yale bila kuzidisha lolote. Tafsiri au kufasiri kwetu Qur'ani itakuwa kinamna ambayo kwamba ni ya mukhtasari sana, kwa sababu Kufasiri Qur'ani kuna namna nyingi. Kuna kuifasiri Qur'ani ikawa ni mujarrad wa murura alkiram, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillah, kila jinsi ya sifa njema zimthubutukie Mwenyezi Mungu, rabbil alamina, mlezi wa viumbe vyote, arrahmanir rahim, ukaifasiri mpaka mwisho wa surati al-Fatiha, na inakuwa umeifasiri, lakini huwa kuna vitu fulani vingi vimekosekana. Na kuna kuifasiri Qur'ani kilma baada ya kilma, aya baada ya aya, na maelezo, ukaichambua kinamna ambavyo kwamba yatakikaniwa. Na tukienda kimfumo huo, pengine zachukua mwezi mzima hatujaimaliza surati al-Fatiha, tukaenda kinamna hiyo, kwa sababu Qur'ani na mambo, kwa sababu ni maneno ambayo kwamba yako fauqa almustawa. Anayefasiri Qur'ani ni mwanadamu, lakini aliye au maneno kama yale ni ya muumba mwanadamu, ndiyo maneno yake ni maneno ya Mola. Sasa kuna uzito sana. Kullu kalimatin fil Qur'ani laha hamalatun lilmaana, kullu ayatin fil Qur'ani hamalatun lilmaana, kullu suratin fil Qur'ani jama'atun lilmaani, falqur'anu maanin fi maanin fi maanin. Qur'ani imebeba maana mingi sana, na ndiyo halawa yapatikana, kwa sababu ni maneno ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Halawa ule utamu wapatikana kwa sababu kila kilma kina maana yake na kila kilma kina mahali pake. Na ndiyo Qur'ani ukikosea kidogo tutuambiwa huo ushabadilisha nini? Ushabadilisha maana. Innal halawata fi thalathati tuhsalu, innal halawata fi thalathati tuhsalu fafham ra'aka Allahu ya man yaqilu fi dhikri jaa wa fi salati wa thalithan bitilawati alqur'ani ya man yaqilu. Mwalimu wetu Sheikh letu Al-Allamatu Al-Ustaz Said Ali Hassan ana maneno yake haya, atuambia kwamba innal halawata fi thalathati tuhsalu, halawa utamu hupatikana kwa zitu zitatu. Kwanza akwambia fafham, yafahamu raaka Allahu ya man yaqilu fi dhikri jaa. Kwanza ni katika kumtaja Mola hupatikana utamu na halawa, wa fi salati, na katika sala, wa thalithan, na ifanye ni ya tatu, bitilawati alqurani wa hiya alafdalu, kuisoma Qur'an, kwa sababu Qur'ani ni hayo, kila kilma kina maana na kila kilma kina mambo mingi sana. Leo ni kama mukaddima tu, hatutaelezea sana wala hatutofasiri mengi. Mukaddima wetu tutajaribu kuielezea na kuifasiri Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillahir Rahmanir Rahim, ambapo kwamba tutaanza na surati al-Fatiha, lakini leo tutaiangazia Bismillahir Rahmanir Rahim peke yake. Bismillahir Rahmanir Rahim ambayo kwamba ina maneno mingi lada ulama katika surati al-Fatiha. Hal hiya ayatun min al-Qur'an al-Karim au ayatun min al-Fatiha au si aya? Je, hii ni bismillah ni aya katika surati al-Fatiha na katika sura zingine au si aya? Kuna maneno mingi lada ulama. Tukielezea kidogo katika surati al-Fatiha kuna hadithi mbili au kuna taarudh katika hadithi kama hizi. Kuna hadithi iko katika Sahihaini, hadithi ya Anas ibn Malik radhiyallahu anhu asema, sallaitu ma'a Abi Bakar wa Umar wa Uthman wa Ali wa kanu yaftatihuna as-salata bilhamdillahi rabbil alamin, bilhamdillahi rabbil alamin. Asema nimesali na Abu Bakar na Umar na Uthman na Ali, na walikuwa wakiifungua sala kwa alhamdulillahi rabbil alamin. Kisha ikaja hadithi ikaendelea, la yadhkuruna bismillahi Arrahmani Arrahim. Hadithi iko katika Sahihaini na Ali Bassam ameielezea na ameifafanua na imetajwa katika Umdatil Ahkam. Kisha kuna hadithi nyingine ya Abi Huraira kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, pindi mukisoma Qur'ani au mukisoma surati al-Fatiha, anzeni faqra'u bismillahir rahmanir rahim innaha ummul qur'ani was-sab'ul mathani. Sasa ushaona taarudh. Hii ni hadithi ya Ali ibn Abi Talib. Mtume huku au hadithi imepokelewa kwamba alikuwa akifungua sala na alhamdulillah. Anas asema sallaitu ma rasulillah wa Abi Bakar wa Umar wa Ali wa Uthman wa kanu yaftatihuna salata bilhamdulillah. Na huku kwamba Mtume asema mkisoma alhamdulillah someni bismillahir rahmanir rahim fa innaha ihda ayatiha. Hii ni bismillah ni moja mwa aya za Qur'ani za alhamdulillah za surati al-Fatiha. Sasa hapa ni vipi? Huku tuambiwa hivi na huku tuambiwa hivi. Alqaulu rajih iko wapi? Hanabila na Hanafia wao bismillah si aya katika surati Al-Fatiha. Si kwamba si maneno ya Mungu, bali ulama wasema mtu atakayetakidi kwamba bismillah si maneno ya Mungu faqad kafara, amekufuru. Mtu kama huyu amekufuru. Lakini kwamba ni aya katika surati Al-Fatiha au si aya, hapo ndo kuna khilafu. Hanabila na Hanafia wao ni kwamba si aya katika surati Al-Fatiha kwa kuishika hadithi ya nani? Ya Anas ibn Malik. Shafi'iyya ni aya na ni lazima uisome. Malikia si aya katika surati Al-Fatiha. Lakini Hanabila wao wasema ni lazima uisome, lakini bila kuidhihirisha katika kule kuisoma. Ndio utaona maimamu wa Maka wakisoma surati al-Fatiha utaisikia kwanza bismillahir rahmanir rahim, kisha ndo ataanza alhamdulillahi rabbil alamin. Huwa ameisoma bismillah, lakini ameisoma kwa siri. Na hii ni natija ambayo kwamba wameitoa katika taarudhi baina al-adilla. Ulama usuli al-fiqhi watuambia pindi dalili zikigongana, in amkana al-jam'u yujma, pindi hadithi au dalili ikiwa zimepingana, hii ni yasema hivi, hii ni yasema hivi, kwanza huangaliwa in amkana al-jam'u yujma, au kabla ya hapo kwanza yuqaddamu as-sahiha ala al-dha'if wa yuqaddamu al-mutawatir ala al-ahad, kwamba hutangulizwa ile sahihi kuliko dhaifu, au mutawatir hutangulizwa kuliko ahad. Lakini sasa tuje kadhia zote ni sahihi, zote ni mutawatir na zapingana, tutafanyaje? Wasema in amkana aljamu yujma, kwamba zile dalili mbili zikiwezekana kukusanywa hukusanywa dalili mbili kama zile, ikawa zote zimefanyiwa kazi, ikawa ile imefanyiwa kazi na hii ni imefanyiwa kazi. Sasa katika ijmaa kukusanywa hadithi mbili au dalili mbili kama hizi, ndo Hanabila au ulama ul-Hijaz wakatoka na natija kwamba bismillah ni lazima uisome, lakini kuijihirisha si lazima. Lakini Shafi'ia yeye ikawa kwake kuijihirisha ni lazima, kwa sababu ni ihda ayatiha, kwa hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Na katika ulama Shafi'ia kina al-Imamu an-Nawawi, al-Imamu Suyuti, katika kuisherehesha ile hadithi ya Anas ibn Malik wasema kwamba ile ziada kanu la yaqrauna bismillahir rahmanir rahim haimo, si maneno ya Anas yale kwamba walikuwa hawasomi bismillahi, si maneno ya Anas. Sasa itakuwaje? Maana ni gani kwamba yaftatihuna bilhamdulillahi? Naam, kwa sababu katika majina ya surati al-Fatiha ni alhamdu. Ile mtumi kusema au ile kusema kwamba wafungua sala kwa alhamdulillahi, makusudiwa yake ni kwamba wafungua swala na surati al-Fatiha. Ile kwamba hawaisomi bismillahi ni ziada ambayo kwamba ni dhaifu, ndio ambayo kwamba wameelezea baadhi ya ulama.
Na ukiyafuatilia sana utapata kwamba alqaulu rajihi, kauli yenye nguvu ni kwamba ni kuisoma Bismillahir Rahmanir Rahim kwa sauti. Na ukiisoma kwa sauti huwa umepata kote, huwa umepata kote, kwa sababu ni maneno ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Bila shaka, bila shaka ni maneno ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Sasa pindi kama hukuisoma huwa umepunguza kitu kwa wale ambao kwamba wao ni aya, lakini pindi ukiisoma huwa umekusanya kote na huwa hakuna mushkili wowote. Bismillahir Rahmanir Rahim. Aya hii ni ambayo kwamba imekuja au alikuwa ikitumika kuanzia wakati wa Nabiyullahi Suleiman. Nabiyullahi Suleiman, si ndio yule mfalme alikuwa amemiliki majini, mwenye kisa yeye na Balqis. Pindi Balqis alipotuma jeshi lake, au kwa kisa kirefu ile Suleiman kumwandikia barua, barua ilianza kwamba hii ni barua, innahu min Suleiman wa innahu bismillahi arrahmanir rahim. Kwa hiyo hapa twapata bismillahi ni aya ya zamani sana. Ndo baadhi ya ulama wakatoka na natija kwamba maneno ya kwanza ni ya Mola Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani ni bismillahir rahmani arrahim. Bali wengine wakatoka natija sura ya kwanza kuteremshwa ni surati Al-Fatiha. Ni hayo bismillahi ikitumika kuanzia wakati wa Nabiyullahi Suleiman, innahu min Suleimana wa innahu bismillahi arrahmani arrahim. Bismillahir Rahmanir Rahim, aya hii ina fadhila kubwa sana. Kwanza itosheke kwamba ile Mtume sallallahu alayhi wasallam kusisitiza kwamba kila kitu, kila jambo la kheri mtu atakiwa aanze na bismillahi, au ukitaka kuanza jambo lako uanze na nini? Na bismillahi. Kwa sababu lau mfano waingia msikitini ukasema bismillahi, bimaana naingia msikitini kwa jina la Mwenyezi Mungu. Sasa ushajiingiza kwenye himaya ya nani? Ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na ndiyo Al-Imamu Sha'rawi katika moja za maktai zake asema kwamba jambo kama hutolianza na bismillahi fahiya abtar, jambo kama lile ni lenye kukatika. Jambo kama hutolianza na bismillahi. Wasia wa Mtume kumuhusia yule kijana, samillaha wa kul biyaminik, kwanza piga bismillahi ukitaka kula, kisha ule na nini? Na mkono wako wa kulia. Mtume sallallahu alayhi wasallam kutuambia kwamba idha arada ahadukum an ya'tiya ahlahu falyaqul bismillahi arrahmani arrahim. Mtu akitaka kumuingilia mke wake, lau anna ahadakum idha arada an ya'tiya ahlahu faqala bismillah allahumma jannibna ash-shaytana wa jannibi ash-shaytana ma razaqtana. Mtu akitaka kumuingilia mke wake, hii ni dua tusisahau wakati wa kufanya jimaa, ni hadithi ya Mtume na ni maneno ya Mtume. Mtume asema wakati ukitaka kumuingilia mke wako useme bismillah. Kwanza uanze na bismillah, kisha useme Allahumma jannibna shaitana wa jannibi shaitana ma razaqtana. E Mola, tuepushie shetani na utuepushie shetani na utuepushie shetani kwa kile ambacho kwamba utaturuzuku. Kisha Mtume asema fa innama in yuqaddar bainahuma waladun fi dhalik lam yadhurruhu shaitanu abada, akijaliwa mtoto katika tendo kama lile, shetani hamdhuru mtoto kama yule. Leo vitoto havisikii kwa sababu tumesahau mwenendo wa Mtume na sunna za Mtume. Vitoto viko kama vishetani, vitoto kikizaliwa tu kitoto nkitukutu, kisha ndio pale humwapiza, yani tayari alikuwa ameingia bila bismillahi. Sasa kwa ule utundu wake na ukorofi wake, na wewe mama au baba humwapiza mtoto kama yule, ukazidi kumdidimiza, huwa kumekosekana mafunzo ya Mtume. Mtume amesema Taka kumwingilia mtoto mke wako useme nini? Bismillah, na dua kama hini. Kwa hiyo bismillah ina mambo mingi. Mtume asema pindi mtu akiingia nyumbani aseme nini? Bismillah. Taka kuingia nyumbani, bismillah tawakkaltu ala Allah, si ndio dua kuingia nyumbani? Wala au ya kutoka? Ya kutoka, bismillah tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwata illa billah. Pia ukiingia watakiwa useme nini? Bismillah. Mtume asema pindi mtu akisema bismillah wakati yuingia nyumbani, shetani huwa huvundika makali, na akaambia watu wenzake, mashetani wenzake, jamanini, tafuteni mahali muende, la mabita lakumul yaum, leo hamuna mahala pa kulala, kwa sababu baba wa nyumba hii alipoingia amesema nini? Amesema bismillahi. Kwa hiyo familia nzima iko ndani ya himaya ya nani? Ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ushaona fadhila za bismillahir rahmanir rahim. Ikawa jambo lako wewe walifungua na nini? Na bismillahi arrahmani arrahim. Bismillahir rahmanir rahim, baadhi ya ulama wasema pindi mtu akisema bismillahir rahmanir rahim mara 150 asubuhi na jioni, fa inna Allaha ta'ala yarzuquhu alhaibata fil alam, Mola Subhanahu wa Ta'ala humruzuku haiba katika ulimwengu. Ikawa yule mtu ana haiba fulani, ana utisho fulani, ana nuria fulani. Kwa sababu gani? Kwa sababu asubuhi na jioni amesema bismillahir rahmanir rahim mara 150. Kisha Mtume au ulama wasema pindi mtu akisema bismillahir rahmanir rahim kila siku mara 21, Mola Subhanahu wa Ta'ala yub'idu anhu ash-shaytan wa yahmihi. Ukisema mara 21 kila siku bismillahir rahmanir rahim, Mola Subhanahu wa Ta'ala hukuhami na shetani. Mtu pindi akisema bismillahir rahmanir rahim kila siku, huwa shetani hana njia ya kumdhuru mtu kama yule. Kwa hadithi ambayo kwamba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, idha dakhaltum buyutakum fasallimu ala ahliha wa idha ta'imtum fadhkuru ismallahi fa inna ahadakum idha sallama hina yadkhulu baytahu wa dhakara ismallahi ta'ala ala ta'amihi yaqulu ash-shaytanu li ashabihi la mabita lakum hahuna wala asha. Mtu akiingia akasema bismillahi na wakati wa kula akasema bismillahi, shetani huambia watu wake, jamanini, hamuna mahala pakulala wala hamuna mahala pakula. Mtu akisema bismillahir rahmanir rahim, watuambia ulama, mara 786 katika chombo ambacho kwamba kina maji, chombo kama kile, akasema bismillahir rahmanir rahim, bismillahir rahmanir rahim mara 786, kisha akanuilia mtu ambaye kwamba yuwampenda, fa innahu sawfa yazidu almahabbatu bidakhilihi bishiklin shadidin. Ukaisoma bismillahir rahmanir rahim katika maji mara 786, ukanuilia kwamba una mtu fulani wampenda, kisha yale maji akayanwa mtu kama yule, basi huja mapenzi ya sampuli yake mbali, huzidi kumpenda au mwazidi kupendana, au ule mtu atakupenda pindi ukisema bismillahir rahmanir rahim kwa mara. Na ni mengi katika fadhila za bismillahi arrahmani arrahim, yatoshe hayo ambayo kwamba tumeyataja. Bismillahir rahmanir rahim, al-Imam al-Manawi atuambia katika tafsiri yake, pindi iliposhuka bismillahir rahmanir rahim, ihtazzat aljibalu linuzuliha, majabali yalitingishika kwa kule kuteremka nini? Kuteremka bismillahir rahmani arrahim. Kwa bismillahir rahmanir rahim ni kubwa sana, na ni hayo ndio ulama wasema kwamba ni aya ya kwanza kushuka, au kwa kuile kuijumuisha na suratul Fatiha, kwa kusema suratul Fatiha ndo awwalu suratin nuzulan fil Qur'ani na mambo kama hayo. Maashara almuslimin, hunu ni mukaddima tu tumeuanza Kwa kuielezea hii Bismillahir Rahmani Arrahim, na hatukuimaliza, tumeifanya kwa kuikatakata kwa sababu ya wakati na kwa sababu ya dhurufu ambazo kwamba tuko nazo. Insha Allahu Taala tukija tutaifasiri Bismillahir Rahmanir Rahim, kisha tutaanza baadhi ya ayat za surati Al-Fatiha. Na tukisema tuende kuifasiri kilma baada ya kilma na kukichambua, hatutosikilia mahala. Na pia tukisema tuende murura alkirami, pia tutaondosha utamu mwingi wa nini, wa Alquranul Karim. Na maneno ni hayo ambayo kwamba tumewasomea maneno ya mwalimu wetu beti mbili hizi kwamba innal halawata fil Qur'ani tuhsalu fafaham ra'aka Allahu ya man ya'qilu fi dhikri jaa wa fi salati wa thalithan bitilawati alqur'ani ya man yaqilu. Tunataka tupate halawatul Qur'an na halawatu tafsiri alquran. Kwa hiyo tutaangalia, tutachanganya kama aya hazina mambo mingi na aya zote zina mambo mingi, lakini tutaangalia kwa zile dhurufu na zile hali, tutabalance kote kote, tutabalance kwenye murura alkirami na tutabalance kwenye huku kwa kuchambua baadhi ya ayat na baadhi ya kalimat. Cha muhimu ni kwamba tuweni makini na tuweni hadhiri katika darasa hili, na jillu itimadi na tegemeo letu kubwa itakuwa ni tafsiru aljalalain, tafsiri ya Jalalain, na ni katika tafsiri ambazo kwamba ni mukhtasar zetu za kitwarika, lazima tuseme hivi, ndio tafsiri za mukhtasari zetu za kitwarika na za madhhab ya Shafi'ia, sio ustadh? Tafsiru aljalalain, tafsiru ya Jalaluddin al-Mahalli na Jalaluddin as-Suyuti, kisha tukiongezea na Hashiyatu as-Sawi. Hashiyatu as-Sawi ameifasiri au ameelezea hini Jalaluddin, yani amezidi kuishere au ameisherehesha tafsiri ya hawa majalali wawili, Jalaluddin Suyuti na Jalaluddin al-Mahalli, pamoja na kuongezea tafsiri zingine kwa kuzidisha bayana na kuzidisha maelezo. Mola atuwafikie na Mola atujalie ni wenye kuweza kuendesha darasa hili na atusaidie. Ni ngumu, ni darasa ngumu sana sana sana, lakini ma nuridu illa ibtighaa mardhati Allah, hatutaki isipokuwa ni kutafuta radhi za Mola, na ile ma lam yudriku kulluhu la yutraku kulluhu, kama kitu hakiwezi kupatikana chote basi hakiachi chote kama kile. Mola atuwafikie kwa haya tuliyosema, atujalie minalladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.